Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Sudani. Ni mchezo mkubwa ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha miamba ya soka kutokea nchini Tanzania dhidi ya miamba ya soka kutokea katika ardhi ya Sudani. Hapa tukienda kuongelea Al Ahly Omdurman dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo wa kuvutia kwa sababu Yanga Sports Club kwa sasa mbele yao kila mechi ni fainali, kwa sababu Yanga wanahitajika kupata ushindi mbele ya Al Hilal Omdurman ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify kwenda robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman tayari wao wameshafuzu hatua ya robo fainali, kwa sababu ukiangalia kunako msimamo wa kundi A, Al Hilal ndiye kinara katika michezo yake minne, ameshinda michezo mitatu akitoa sare mchezo mmoja, akifunga mabao 6 na kuruhusu mabao mawili tu, akiwa na alama 10 kileleni mwa msimamo wa kundi hili A. Lakini Young Africans ama timu ya wananchi Yanga Sports Club wao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 4, wameshinda mchezo mmoja pekee, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 4 na kuruhusu mabao 6 wakiwa na alama 4. Al Hilal ndio klabu ya kwanza kufuzu katika kundi hili A na ni klabu ya kwanza kufuzu kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Fahamu sasa kuelekea katika mchezo huu ni mchezo mkubwa sana. Watu wengi wanatamani kufahamu, je, wapinzani hao wa Yanga wakoje wakiwa nyumbani? Je, uwezo wao ukoje msimu kunako michuano mikubwa hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika? Fahamu Al Hilal Omdurman kwa sasa ni klabu ambayo ni kongwe kweli kweli barani Afrika, kwa sababu ukiangalia klabu hii ilianzishwa mwaka 1930, kwa sasa ina umri wa miaka 94 tokea kuanzishwa kwa klabu hii. Kumbukwe klabu hii ni klabu kongwe kuliko hata Yanga Sports Club, kwa sababu Yanga wao walianzishwa mwaka 1935. Kwa sasa klabu hii inashiriki ligi kuu pale nchini Mauritania kwa sababu ya ligi ya pale nchini Sudani kusimama kutokana na machafuko yanayoendelea pale nchini Sudani. Kwa hiyo tunaona ni klabu ambayo inajitafuta katika taifa la Mauritania, lakini msimu huu wamekuwa ni wazuri sana kunako michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana mpaka sasa klabu hii imesha qualify kwenda robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia msimu huu katika mechi ambazo wamecheza ugenini wameweza kupata alama 6, yani ugenini wamepata alama 6 kwa sababu ukiangalia waliifunga Yanga Sports Club wakiwa nyumbani Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kisha wakaibuka na ushindi dhidi ya MC Alger wakiwa pale katika nchi ya Algeria, ushindi wa bao 1-0. Lakini kwa upande mwingine wakiwa nyumbani kwao mpaka sasa wamefunga klabu moja pekee ambapo waliifunga TP Englebert Mazembe, huku wao wakiambulia mechi nyingine kutoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wakiwa nyumbani si wazuri sana, lakini wanapokuwa ugenini wanakuwa wa moto kweli kweli. Na mafanikio makubwa ambayo klabu ya soka ya Al Hilal ambayo yapata, basi fahamu klabu hii imeshawahi kucheza fainali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini back to back tunaona kuanzia mwaka 2019 2020 klabu hii imecheza group stage, 2020-2021 walicheza na group stage ya CAF Champions League, 2021-2022 wakacheza tena hatua ya makundi kombe la klabu bingwa, 2022-2023 klabu hii ikacheza tena hatua ya makundi klabu bingwa, 2023-2024 klabu hii ikacheza tena hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona na msimu tena 2025 klabu hii imeweza kucheza hatua ya makundi na kisha kuqualify mpaka robo finali. Na mara ya mwisho kufanya vizuri zaidi klabu 2015 iliweza kufika mpaka nusu finali. Kwa hiyo ni klabu kongwe, klabu ambayo kwa upande mwingine inajua kucheza mechi hizi za kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanayanga wanapoelekea pale nchini Mauritania wanafahamu ugumu wa klabu hii, kwa sababu ikumbukwe head to head historia inaonyesha Yanga Sports Club wamekutana na Al Hilal Omdurman wamekutana mara tatu. Katika mara tatu za kimashindano Yanga Sports Club amefungwa michezo miwili na Al Hilal, huku Yanga Sports Club yeye akiambulia sare mchezo mmoja. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao Yanga Sports Club wanataka kwenda kupata ushindi wao wa kwanza mbele ya Al Hilal Omdurman, kwa sababu karata Yanga kwenda robo finali ni lazima washinde mbele ya Al Hilal Omdurman. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo mara baada ya kuifahamu historia kidogo ya Al Hilal Omdurman? Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga ikienda kupeperusha bendera ya Tanzania? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.